Kampuni ya Nation Media Group inaandaa hafla ya kuangazia haki, majukumu na maslahi ya wanaume ya Man Cave hapo kesho katika eneo la Oltepes, kaunti ya Kajiado.
Kama haya maswala ya haki zangu zimekiukwa studioni, lakini hata hivyo kauli mbiu ya awamu hii ikiwa ni wanaume, makuzi na fedha.
Second edition of Man Cave is
Ni hafla ya tatu ya Man Cave, hafla inayowaleta wanaume wa umri wote pamoja kuwaelimisha wanaume hao kutokana na hali ya maisha.
A large part of the nation rises and falls on fatherhood, and there's also this big conversation of the lack of father figures. So we're quite excited at the set of people who are going to come, more than 700 people, and listening to an older generation kind of passing on the baton and passing on insights about these two big topics.
For you to be able to provide for your family, you do need to be a good steward of the resources that you have. And therefore we'll be having great speakers who will be illuminating and creating knowledge on the subject of finances, on how to be able to grow your finances, how to manage your finances as a man.
Vijana wengi wameathirika kutokana na ukosefu wa wanaume maishani mwao, haswa watakaoelekeza kwa njia inayostahili. Japokuwa wanaume wengi huelezwa ni jukumu lao kuzikimu familia zao, bado wanapitia changamoto nyingi.
Ukienda kwa mfano kama eneo la magharibi mwa Kenya, utafunzwa kwamba mtoto wa kiume ale ugali wa kienyeji, ugali mwekundu, achanganye na mboga za kienyeji na kuku wa kienyeji. Hayo ni baadhi ya makuzi. Mwanaume pia ni mtu ambaye anafaa kutoka nje kwenda kutafutia familia yake na kutafuta vitu vizuri, si kubahatisha bahatisha.
Baba wengi wanataka kuitwa baba kwa kuzaa, japo hawataki kuwajibikia malezi na utunzaji wa watoto. Hilo ni changamoto moja. Changamoto ya pili ambayo iliyopo kwa sasa ni kwamba majukumu ya malezi yameanza kutelekezwa upande wa wanaume.
Tiketi za hafla hii ni shilingi 2500 na kwa wale ambao wangependa kununua tiketi kwenye hafla hiyo zitakuwa shilingi 3000. Hafla yenyewe itaanza saa 5 asubuhi. Wengi huenzi baba zao kama mashujaa wao kutokana na uwajibikaji wao wa kulea familia. Changamoto kuu katika kizazi hiki ni ukosefu wa kina baba walio na uadilifu. Helen Aura, NTV.